Akataa unyonge bwana. Ni baada ya kuitumikia Namungo FC kwa miezi 6 kabla ya kutangazwa kutemwa. Beki wa zamani wa AS Vita na Young Africans Juma Shabani amefunga sababu ya kuvunjika kwa mkataba na wauaji wa Kusini hawa, akisema ni kushindwa kutumikia mara kwa mara katika kikosi hicho. Namungo imethibitisha hiyo kufikia makubaliano kuvunja mkataba na Juma aliyejiunga nayo mwanzoni mwa huu kwa mkataba wa mwaka mmoja akiwa mchezaji huru, licha ya awali kujifua na Azam kisha kuhusishwa na Coastal Union ilipokuwa chini ya kocha Mwinyi Zahera ambaye alitimkia Namungo na ndiye alimsajili. Juma alisema kukaa nje kwa muda mrefu ndio kunaleta mkanganyiko wa yeye kushindwa kuingizwa katika kikosi na pia kuugua majeraha ni sababu ya yeye kuomba kujiweka pembeni kwa muda ili kujiweka katika utimamu mzuri. Pia tangu nimejiunga na Namungo sina mwendelezo mzuri wa kucheza. Hiyo haikuwa afya kwangu na kuona kwa timu, kwa vile walisajili ili nicheze, naamini katika upambanaji na kucheza, alisema Juma. Nimeumia kujipumzisha kwa muda huu ili kujiweka kwenye utimamu mzuri. Nitarudi tena kucheza nikiwa imara na nitacheza kwa mafanikio. Juma alisema amezidi kuwa mgumu msimu hadi huu unavyoisha, imekuwa chachu ya kuimarisha ubora wake kwa wachezaji kutoka mataifa mbalimbali. Pia amesema hivi, nimechezea misimu miwili nikiwa na Yanga, sasa nimemaliza na Namungo. Kuna utofauti mkubwa nimeuona, kuna mabadiliko ya timu na timu, pia kuongezeka kwa wachezaji wa kigeni kwa timu tofauti tofauti, alisema Juma. Usikose kucomment hapo chini, uchoche comment yako, kulike na kushare, na pia usikose kwenda katika alama nyekundu hapo chini subscribe. Utakuwa umetisha sana baada ya kusubscribe channel yetu. Oh,